Namna moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa vijana kutoka wadi ya Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma, wametakiwa kuungana na kushirikiana kwa karibu kama njia pekee itakayowawezesha kujiendeleza kimaisha, hasa baada ya kubainika kuwa hawajakuwa na kiongozi anayewasilisha lalama zao katika afisi mbalimbali. Nampisha mwanahabari wetu Makoha Mamai Pati na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Wakizungumza baada ya kukamilika kwa michuano mbalimbali iliyofadhiliwa na kundi la vijana kutoka Chesikaki chini ya mwavuli wa Chesikaki Youth Comrades wakiongozwa na mwenyekiti wao Zefo Makoha Kibaba, wanasema kwa muda mrefu vijana eneo hili wamekuwa wakipitia wakati mgumu kuwasilisha mahitaji yao, kando na kutoa wito kwa wahisani kujitokeza kukuza talanta zao.
Sisi tunaomba msaada huko nje, kama kuna wafadhili huko nje, pengine wanapenda pia michezo ama wanafurahia wakiona vijana wametangamana mahali na wanafanya kitendo ambacho tunakiita constructive event, waweze kujitokeza, waweze wakatusaidie ili tuweze pia kunufaika mbeleni. Let us be somehow aggressive towards this devolved government. Devolution imekuja na vitu mingi, lakini tukiangalia kwa ground hapa Chesikaki bado hatujafeel ile kwamba serikali imetoka huko juu na imekuja mashinani. Kitu inaitwa youth representation huku Chesikaki ward ni shida. Hata kijana akiwa na shida yoyote na anataka kuwasilisha, ajui mahali penye ataenda ama ajui ofisi yenye atabisha. Sasa tungependa tu vijana tukiungana, sisi wenyewe tutaweza kusaidiana na tujue maisha yetu ya kesho yatakuwa aje.
Wakati huo huo, Makoha amedokeza kuwa lengo kuu la michuano hiyo ikiwemo volleyball, netball na mpira wa soka lilikuwa ni kuwaunganisha vijana ili kuepusha kujiingiza kwenye visa vya maadili potovu kando na kuchochea talanta zao.
Walikuwa wanajiita kikundi cha Chesikaki Youth Comrades. Leo ndo ile siku tulikuwa tumechangachanga kama vijana pesa kidogo na tukaweza kuweka tournament hapa, imefanyika vizuri. Lengo la yenye tulikuwa nayo hii siku ilikuwa ya kwamba vijana tukaweze kuunganika hapa Chesikaki ili tukaweze kuzemezana ama kufundishana moja mbili tatu. Lakini kabisa nilikuwa naomba ya kwamba sisi ndio tumeanza na ni mwanzo tu. Tungependa ya kwamba mwaka kesho tukipanga tena siku kama hii tupange tukiwa na wenzetu wengi, maana tukiwa wengi tutaweza kufanya kitu kikubwa sana. Mimi nitashukuru kamati ambayo tumefanya nayo kazi, viongozi wadogo wenye wako hapa bado tunachochea talanta zetu za uongozi. Tunashukuru Mungu ametuwezesha, ametupea hekima na maarifa. Ningependa tu kuomba ya kwamba Chesikaki Ward ni ward kubwa na vijana tuko wengi, tuweze kutembea pamoja. Kikundi bado tunaendelea, tuko kwa registration period. Registration ni only 200, then unaingia kuwa kama member, full member. Tutajipanga tuone maisha yetu ya kesho yatakuwa aje.
Bi Pamela Nekesa na Bi Sarah Faith wakiwataka vijana kuhakikisha wanakuza talanta zao ambazo huenda zikawawezesha kujikimu kimaisha.
Wamejihusisha katika michezo ya inati, mchezo wa volleyball, wa legball pamoja na michezo mingineyo. Kwa hivyo tunashukuru Mungu manake wameweza kuonyesha talanta zao katika nyanja mbalimbali. Wajibu wetu na wito wetu kwa vijana wote ni kwamba tuje tuonyeshe talanta zetu, tutumikie wadi yetu katika fields mbalimbali. Na pia ni kuwahimiza msimu huu ni msimu ambao vijana wanafaa utumie katika kujisaidia maishani mwao.
Vijana wenzangu waweze kukuza talanta zao ili waweze kujikimu kimaisha, kama vile vijana wetu wadogo kama Aldrin Kibet ule wa St. Anthony's Kitale anatumia talanta yake, talanta imeweza kumsaidia, amejoin academy ya football huko Spain. Au watumie talanta zao vizuri ziweze kuwasaidia katika maisha yao.
Naam, ni hali ya kukuza talanta miongoni mwa vijana eneo hili la Chesikaki. Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.